Moja, niko na ombi kwa Bwana Omtatah ya kwamba hii kesi, Bwana Omtatah, ulikuwa umeenda kotini kwenda kutetea wananchi wa Makina, lakini kuna walaghai waliingia katikati yake, na sasa hivi wana Makina wanapitia ile kitu yenye ulikuwa hutaki wao watapitia, ambayo ni double taxation. Kwa hivyo mimi nakuomba, najua kuna uwezo wa kwenda kutoa hii kesi kule mahakamani, ukaweza kwenda kuitoa na hii kesi hii ikawa imeweza kwenda kuzikwa katika kaburi la sahau. Hiyo ni moja. Pili, niko na ombi kwa rais wetu, kwa sababu huyu bwana wa kujaa, yeye akienda kigonga vile vitu vyake, akili yake inamtuma aje Makina. Ajue kuanzia leo Makina kuna wenyewe. Mimi kama MCA wa hapa nataka nimpe onyo bwana wa kujaa ya kwamba wale wa jamaa zako wenye unawaleta kutoka kule pande za Marungu kuja kujikatia mashamba hapa, na sasa hivi unaleta watu wako wa kukata ushuru, hatutakubali tena hilo, hatutakubali tena, na tumeamua kuanzia leo hatutarudi nyuma tena. Na pia nataka ujue kwamba kutoka hapa tutatuma timu yetu, maanake hiyo court order ilisema tu Mackinon Road. Tutatuma timu yetu ya SES kuanzia Miasenyi, maana Miasenyi tunajua kwamba hiyo iko Makina.
Huduma zote tunazozipata hapa Mackinon Road zinatoka Kwale. Hatupati huduma hata moja kutoka Taita Taveta. Basari inasomesha watoto wetu inatoka Kwale na haibagui, inawapa hata Wataita walio Mackinon Road. Hii floodlights za solar katika biashara zetu tunafanya sasa hivi 24/7, imetokana na county government ya Kwale. Kwa hivyo sisi tutakata kodi Kwale, hatuwezi kata kodi mahali ambayo hatupati ushuru. Unaona? Kwa hivyo sisi hatutambui wala hatuna haja na hayo maneno.
Mume wangu alikuwa na duka na hilo duka alikuwa limeanza kitambo back 60s mwisho mwisho, na alikuwa analipa ushuru County Council of Kwale.